Macho hizi simu ambazo tunaziabudu sasa hizi, tizama mahala walipokaa vijana matineja watatu wanne watano, kila mmoja yuko bizi na simu yake. Salamu alaikum. Poa. Salamu. Hata salamu hajui aitikie vipi. Usiku kucha anakesha, katuma kwa huyu WhatsApp, katuma kwa yule tango, kaongea na huyu Viber, kafanya na huyu balaa chungu nzima, kisha vitu vingine vichafu vichafu wanapasiana. Namna tunavyopenda kheri, mtu akipata mambo machafu katika simu yake anampelekea na mtu mwingine, inaenea inaenea. Na Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Watu wanaopenda uchafu uenee kwa waumini, wanapenda tu wao, hawafanyi, wanapenda tu uenee, wana adhabu kali siku ya Kiyama, adhabu kali. Pelekeaneni tu machafu. Tizama mshikaji, mshikaji, tizama, angalia, fanya kitu fulani, niletee nini, angalia hichi, angalia vile. Yote hayo yanaingia katika wanaopenda, kwa sababu kama upendi ungezuia ukasema ittaqillah, usilete message kama hizi, machafu kama haya, vitu kama hivi, acha, koma. Leo katika kitu cha kujizuia zaidi, sio kuzuia macho, ni kuzuia hivi vidole hivi kufanya kazi na kubonyeza dijitali hizo, kupelekeana vitu visivyokuwa vya maana. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, jilun samaa inatakiwa. Macho haya, macho habari yake ni kubwa. Hata Mtume aliambiwa, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, watakudondosha kwa mimacho yao au makafiri, ewe Muhammad. Lakini kwa elimu, kwa kutumia masikio, wamechukua kila kitu.